Kuko sawa. Tutakuja hapa, tutaimba, tutafanya nini? Mimi sitamani tuwe Wakristo wanafiki mbele za Mungu. Nataka tunachokiishi na kukiabudu hapa tukakifanye kwa vitendo, kwa sababu sisi ni barua na watu wote wanatusoma. Kwa hiyo Ukristo wako kuonekane kwa matendo, tukianza ndani. Kama wewe ni mume, basi lea familia yako, toa matumizi pale, mkeo atafanya vizuri. Hakuna mke mkorofi mbele ya mume anayejichanga kwenye familia zake, si ndio? Wanawake hawana kelele, ni pesa tu ndio tunazikosa kosa hapa. Ukiwapa matumizi vizuri, wanafanya vizuri. Lakini imefika mahali sasa hivi wanawake na wenyewe wamekuwa babe kwenye familia, mara wananyima unyumba, mara wanapiga waume zao, wanaovizia wakilewa tu wanakumuta. Njoo uje ulete sasa malalamiko pale. Usiseme wewe ni mwanaume unakufa kiume. Wanaume wanakufa kikawaida kama wanawake. Tunatofautiana tu jinsi, lakini sisi wote ni binadamu, tumeumbwa na Mungu mmoja kwa mfano wake. Hakuna kufa kiume, haipo hiyo. Sisi tumeandikiwa kwamba tutakufa, hakika tutakufa siku yetu ikifika, lakini usipelekwe haraka haraka kwa mambo yanayotatulika. Lakini tukidumisha sasa sisi mahusiano yetu kwenye familia, migogoro yetu tukaitatua kwa amani, tutafanya vizuri kwenye malezi ya watoto. Hakuna namna ambayo mimi na mume wangu hatuko vizuri tutalea watoto wetu vizuri, haipo. Kwa hiyo tuanzie sisi, kanisa linaanzia nyumbani. Baba akiwa askofu, mama mchungaji, basi watoto wanakuwa wainjilisti. Kwa kusema niseme jamani, karibuni sana, lakini kila mmoja atende haki. Na mimi nimalizie, sisi ubaya wetu ni kwamba mkubwa akianza nani, wewe unashuka kidogo. Mimi nitachangia mifuko mitatu ya simenti na nitaita.